Ujambo mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu kwenye kurasa za magazeti ambazo huandika habari zake za michezo na burudani leo Jumatatu Julai 4, 2022, ili tuweze kukisoma na kujua kile ambacho kimeandikwa na kupewa nafasi zaidi katika kurasa hizi za magazeti ambazo andika habari zake za michezo na burudani. Na mkononi mwangu nimelikamata gazeti la Mwana Spoti ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa kazi imeanza, Simba na Yanga umapya mzito, zapindua dili la Sopu, Azam Kosti wa charuka. Katika gazeti hili habari hiyo nayo pia utaisoma kwa kina zaidi. Lakini mkongwe Edo na simulizi mpya ya Fabrizio. Mkongwe Edo na simulizi mpya ya Fabrizio, here we go. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini Nabi apiga mkwara, ni mkwara upi huo? Katika gazeti hili utafahamu. Nigeria Simba freshi tu. Lakini ipo habari pia nasema, sikieni anachokisema Mpole. Ronaldo Manchester United. Dodoma ya nasa watatu. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo na nyingi zaidi za kimichezo. Nikiliacha gazeti hilo, nilisome gazeti la Champion lenyewe leo limeandikwa Yanga yatibua Simba na Azam kwa Sopu. Nabi awataka Yanga wahakikishe anasajiliwa. Azam wamwekea milioni 40. Yanga yapandia dau. Katika gazeti hili habari hizo utazifahamu. Sakho aweka rekodi Simba, rekodi gani hiyo? Fuatilia gazeti hili la Champion Jumatatu ya leo. Kaizer Chiefs yawaachia Simba kiungo Mkenya, lakini kisa kombe la FA. GSM awapa mastaa Yanga shilingi milioni 700. Mayele apewa siku 14 Yanga. Aziz Ki atambulishwa. Katika gazeti hili habari hizo utazifahamu kwa kina zaidi, na nikushukuru kwa kuwa umekuwa nami kwenye kurasa za magazeti leo, hasa magazeti haya ambayo yameandikwa habari za michezo na burudani. Langu jina naitwa Captain wa benchi la ufundi.